Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, ni Jumatano hii hapa nzuri kabisa ya tarehe 13. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena hapa katika nafasi ambapo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi sipoteze muda, nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti haya hapa, nikianza na gazeti hili hapa la Uhuru. Kama unavyoliona hapo, gazeti la Uhuru wanakuambia JPM, msitumie wanasiasa kuzungumzia masuala ya dini. Huyu ni Rais JPM, mpenzi mtazamaji, anakuambia msitumie wanasiasa kuzungumzia masuala ya dini. Anakuambia China yaiomba CCM kuwa mwenyeji mkutano wa dunia vyama vya siasa. Pia anakuambia kigogo Chadema akalia kuti kavu bungeni, ni baada ya kutoa siri za kamati. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Uhuru hapo ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Lechantre aga Simba, wanakuambia wapambe wa Diamond waonje joto la jiwe, anakuambia Yanga yatii agizo la mkutano mkuu. Hilo ni gazeti la Uhuru linakupasha katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja ni kamata gazeti la Tanzania Daima kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia waraka wa mwibua Magufuli asema matamko ya dini yatolewe na wanadini. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Anakuambia ajali ya ua wanafunzi UDSM, nesi pamoja na dereva. Anakuambia kifungo chanukia kwa Mutungi. Pia anakuambia Mo Dewji na bado mtafurahi sana Simba. Mpenzi mtazamaji, kwa chini kidogo hapo anakuambia Nape Nnauye ateseka, anakuambia andamwa kila kona ajivua gamba. Ukurasa wa 3 unakuta hiyo habari, anakuambia vitisho kwa askofu tumlinde rais wetu. Ukurasa wa 9 pia unaweza kuikuta hiyo habari, anakuambia vigogo Chadema waongozewa mashtaka. Ukurasa wa 2 inapatikana hiyo habari. Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Mo na bado mtafurahi sana. AT aeleza sababu za ukimya wake, anakuambia Lechantre aaga rasmi Simba. Afu anakuambia maoni Yanga yatua mezani kwa Manji. Kocha Mwambusi atua Azam FC. Gazeti hili hapo la Tanzania Daima katika kurasa za nyuma. Moja kwa moja ni kamati gazeti la Mwananchi kama unavyoliona ili hapo, anakuambia Nape akubali lawama ya bao la mkono. Anakuambia makachero kutoka Korea Kaskazini wanavyomlinda Rais Kim Jong. Pia anakuambia hapa ambulance ilivyochukua roho za wanafunzi wafanyakazi na pamoja na wafanyakazi wa UDSM. Alafu anakuambia Rais Magufuli achangia shilingi milioni 10 ujenzi wa msikiti BAKWATA. Alafu anakuambia kafu wavutana uamuzi wa Crotin kuzuia benki kutoa ruzuku. Rais Trump Kim wafikia maridhiano. Anakuambia diaspora wavutiwa na nyumba za kisasa za Fumba. Anakuambia hoja 10 hoja 20 kujadiliwa na kamati ya bajeti. Moja kwa moja gazeti la Mwananchi ili hapo katika kurasa zake za juu anakuambia mahakama yatengua hati kumkamata Hans Poppe. Pia anakuambia Kagere ataka shilingi milioni 80 Yanga. Gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma. Twende moja kwa moja katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kama unavyoliona hapo wanakuambia mwisho kampuni za simu kuibia wateja. Wanakuambia mzee Rashid alivyoibuka shujaa mbele ya Magufuli. Wanakuambia chanzo cha ajali iliyoua wasomi. Wanakuambia mwenyekiti bunge kuti kavu. Gazeti la Nipashe linakupasha hivyo katika habari yake ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma anakuambia Mfaransa Simba yametimia, awaaga wachezaji na kuikabidhi tuzo yake kwa timu Boko mchezaji bora. Anakuambia mkali wa Yanga arejea. Moja kwa moja tukimbia katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania anakuambia JPM awapa somo viongozi wa dini. Anakuambia Nape azua mjadala bao la mkono. Anakuambia mimi sitaki mimi sijakiri kuiba kura, nimefafanua nikasema neno nimeliasisi mimi na wala si mara yangu ya kwanza kukiri hili kwa sababu video zipo. Anakuambia wabunge wasomi waeleza matarajio yao bajeti kuu ya serikali. Anakuambia Trump Kim wakubaliana mambo makubwa manne. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari.
Ukigeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Vimane bado sijaridhika na mafanikio yangu, ukurasa wa 21. Mwambusi amfuata Prujim Azam, alafu anakwambia Boko mchezaji bora Simba. Gazeti hili hapo la Mtanzania linakupa hizo habari moja kwa moja. Magazeti ya udaku ili hapa gazeti la Sani wanakuambia Aslay amtoa machozi Mkubwa Fella, wanakuambia Zari aomba msaada. Anakuambia Diamond ampiga tafu, Nikki Mbishi akerwa na watangazaji. Moja kwa moja gazeti hili hapo kwa ukurasa wa nyuma nakwambia Zari sasa aomba msaada Bongo, wanakuambia simanzi nzito, wasanii wazidi kupukutika, wanakuambia wengine wahofia kuiacha mabilioni benki. Hilo ni gazeti la Sani linakupasha hivyo. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine la udaku ili hapa la Risasi, wanakuambia Irene Uwoya atia doa dua ya Ndiku, anakuambia ukatili mzito, baba apigwa mawe hadi kuzimika, nyumba yake yabomolewa, mkuu wa mkoa au Mbogo. Gazeti hili hapo la Risasi katika kurasa zake za mbele hapo anakuambia denti chuo kikuu afa kifo cha mateso, anakuambia hali ilivyokutwa aliyokutwa nayo chumbani inasikitisha. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo hapa habari, wanakuambia mwanamke anaswa kwa ujambazi, wadaiwa kutumia bunduki kupora mamilioni ya fedha. Gazeti hili hapo la Risasi. Moja kwa moja nikamate gazeti la michezo la Champion. Gazeti la michezo la Champion anakuambia Boko afunika tuzo za Mo, kama unavyomuona hapo, anakuambia Mfaransa aga kwa Kifaransa, amtaja Mo, anakuambia Okwi au akivutio suti ya mchelewesha Kichuya kuchukua tuzo, Diamond ndani, Mo abariki usajili wa mchezaji yote Afrika. Pia anakuambia Simba Sport wapanga kuibeba Yanga Kafu, anakuambia Tarimba akabidhiwa majina Yanga majina ya saba si Yanga. Pia anakuambia kisa Yanga wawa anza mikwara. Gazeti la Champion ile hapo ligeuza katika kurasa za nyuma, anakuambia ni vita ya Urusi pamoja na Saudia Arabia kesho jioni, Madrid yatangaza kocha mpya, wanakuambia kan tutafanya maajabu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Champion, ndio linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo hii hapa ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2018. Endelea kukaa na sisi Mkatavi TV kwa kufuatilia neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza na unakuwa tayari ushajiunga na channel hii hapa ya Mkatavi TV, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku alfajiri. Nikutakia asubuhi njema